Fisadi mkubwa wewe. Huna kazi yote ya kufanya zaidi ya kusikiliza tu maongezi ya watu, si ndio? Kwa hiyo wewe na mumeo yule mweusi kama giza asiyeonekana usiku wala mchana. Yaani kwa kazi yenu ni kunifanyia tu figisu figisu mradi mimi ndo niondoke. Sawa? Mmeshafanikiwa mama. Nishachika ndo kama hivi naondoka kwetu.
Lakini mjengezi mwenzangu,
Nyo! Eti lakini mjengezi mwenzangu, aya tumejenga nini? Godoro, kitanda au kabati tumejenga nini? Ongea. Hivi wewe ni mnakaa yani chamana hakuna zaidi tu ya kufuatilia tu maisha ya watu. Na ndo furaha yenu mimi kuachika. Sasa nishachika ndugu yangu. Au ndio mlidhania kwamba mimi sina sehemu ya kwenda? Sehemu ya kwenda ninayo, sema tu nilikuwa tu nawastiri kwa ajili ya hiki kibanda. Kwanza kwa kibanda gani cha kunifanya mimi niendelee kukaa? Eh? Kwa kibanda gani?
sasa unaenda wapi unamwacha mume wako ndani?
We fisadi nini? Eti naenda wapi ndugu yangu? Mimi nina kwetu. Muda wote nikifika huko tunapokelewa, tena napokelewa winji winji huku napikiwa pilau ndugu yangu upo. Mimi natoa mguu wangu hapa naondoka Stella. Lakini utajuta. Mshenzi mkubwa wewe.
Pole udugu wangu jamani, kweli uchawi upo. Hey, mimi nilikuwa siamini kama uchawi upo kweli jamani, uchawi upo. Yaani wameenda kukuchokonoa, wameenda kufanya vya kufanya mpaka mumeo amemroga tena wamempa midawa mpaka amefikia kukuandikia talaka. He, jamani mpaka wamefikia huko. Hey, kweli uchawi upo jamani. Sasa basi udugu wangu, mimi na wewe marafiki toka tunasoma. Kwa hiyo mimi siwezi nikakuacha kama hivyo nateseka afu upo kinyonge. Sasa inabidi ulale hapa nyumbani. Kesho asubuhi kweupe na kupeleka kwa ule mganga. Kule tutamaliza kila kitu.
Sawa udugu wangu, mimi nimekuelewa. Mimi nitalala hapa kwako mpaka kesho tukienda kwa mtaalamu.
Lakini shoga yangu, unajua ukipata mitihani kama hiyo lazima kwanza ende kwa familia yako. Sasa basi, wewe beba mizigo yako, nenda kwanza kwa familia yako. Ila kesho asubuhi kweupe kabla kuku hajatoka bandani kwake, uje hapa shoga yangu nikupeleke kule. Kule tutamaliza kila kitu. Wewe mwenyewe yule mganga si unamwamini shoga yangu.
Haya udugu wangu, asante, mimi nimekuelewa.
Haya, ila changamka changamka shoga yangu tena ndo usionekane kama unaumwa. Jamani. Ndio hivyo basi, kesho uwai sasa kuja. Umesikia?
Katika siku ambazo umefanya maamuzi yasiyokuwa na akili ndani yake ni katika hili swala. Mara nyingi sana nimejaribu kukusihi kwamba tumia hekima, tumia akili, tumia ustaarabu wewe kama mwanaume. Unafikia hatua ya kumfukuza mkeo. Sasa maana yake ni kwamba umekubaliana naye kwamba sisi ni wachawi. Kwa sababu kama tumefikia hatua ya kusababisha ndoa kuvunjika, tuna utofauti gani na mchawi? Tuna utofauti gani na mshirikina? Tuna utofauti gani na mtu yoyote ambaye hafai katika jamii?
Kaka, kwanza naomba unisamehe sana juu ya hilo swala. Alafu kuhusu swala la mimi kumfukuza mke wangu, mimi sijakosea. Tena sijakosea hata kidogo. Nipo sahihi kwa asilimia zote kaka. Mimi nisingeweza kumvumilia mtu ambaye anataka kunigombanisha na familia yangu. Wewe ndio mtu pekee kwenye maisha yangu. Isingewezekana nimvumilie mtu ambaye nimekutana naye ukubwani, leo hii aje kunigombanisha na mtu ambaye amenilea mimi kuanzia mtoto mdogo mpaka hapa nilipofikia. Tena anamuita mchawi mbele yangu mimi. Kweli kaka, ningeweza kuvumilia hilo swala? Na ndio maana kaka, hata talaka sikumpa talaka tatu. Nimempa talaka moja tu kwa sababu ya kumwangalia, je, atajaribu kurekebisha tabia zake.
Kwa hiyo unaamini kwamba hiyo ndio njia pekee ya yeye kujifunza, si ndio? Mwanamke anafundishwa na wazazi wao pindi anapokuwa kwao huko. Lakini mara baada ya kufika mikononi mwa mume wake, mwalimu pekee ni mwanaume wake. Wewe ndio uliyepaswa umfundishe kwamba wapi apite, kipi afanye, kipi anastahili, kipi hastahili. Sasa unaposhindwa kuubeba mzigo wako wewe mwenyewe, unaenda kutelekeza kwa wazazi wake, maana yake nini? Unajua ni mangapi atakayokutana nayo huko? Wewe unasema kwamba nimempa talaka moja, unajua kipi kitafuata? Kila dakika moja ya mwanadamu inabadilisha maisha yake. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kinabadilika muda wowote ule. Unatoa mwanya, maana yake nini?
Mtu ambaye angeweza kunisaidia changamoto zangu mimi na mke wangu ni wewe kaka yangu. Sasa wewe kaka yangu ambaye ungeweza kunisaidia mimi changamoto nilizokuwa nazo na mke wangu, ndio wewe ambaye mke wangu amediriki kukuita mchawi. Mimi nisingeweza kuvumilia, ndio maana nikaamua kumuondosha nyumbani kwangu, akae kwao ajitathmini.
Wewe sikiliza, umeambiwa kwamba mimi ni mchawi, una uhakika kwamba mimi ni mchawi? Ukweli wote unao wewe.
Sasa haya mambo yanakugusa vipi? Unapozushiwa jambo lolote lisilokuwa na ukweli ndani yake, hauna sababu za kuumia. Maana kitendo cha kupokea maumivu ni kwamba umempa nguvu yule anayevumisha uvumi huo. Wewe ilikuwaje ukubali maneno hayo aliyakuwa unajua ukweli? Ilitakiwa umsikilize, umfundishe, umwelimishe. Hiyo ndo kazi ya mwanaume katika familia, ni kutatua migogoro, kuelimisha, kuokoa. Sasa wewe badala ya kumsaidia na kumfundisha mkeo, badala yake pumbavu. Hakuna chochote unachokifanya hapo. Kila siku unazungumza unashindwa kunielewa.
Mdogo wangu mimi nimekusikia. Lakini yani umekubalije wewe swala la kuachika? Uone kama mimi utanitia aibu jamani. Katika familia yetu kuna hata mtu mmoja aliyoachika. Yaani wewe umekubali kabisa unapewa talaka huku unaona mume wako anaandika talaka 1 2 3, wewe unaangalia tu. Eh? Yaani katika swala hilo mimi sijakubaliana naye hata kidogo. Yaani wewe ni mpumbavu. Unajua ni mjinga wewe. Yaani angekuwa mtu mwingine hiyo talaka ni bora ungekuja hapa ungesema hivi, dada mimi nimepewa talaka lakini ile talaka mimi nimeichana chana. Tungepoteza ushahidi, lakini umekuja mguu mosi mguu mbili mpaka hapa. Eti dada nimeachika. Mimi nikuelewe wewe. Yaani sio Manyuka ninayomjua mimi. Bora wewe pale sasa hivi umeondoka. Hey, wataendelea kumloga. Yaani ni sawa sawa na fisi kakabidhiwa bucha. Yaani bora mdogo wangu ungekazana pale pale, yani ungeng'ang'ana pale pale ungemtetea.
Lakini dada, we hujui tu. Mimi pale nimepambana sana kwa ajili ya Manyuka. Yaani nimefanya kila njia kwa ajili ya kumtetea Manyuka, lakini Manyuka haoni kabisa thamani yangu. Ila dadangu mimi nakuhakikishia, yaani pale ni nyumbani kwangu, lazima nitarudi kwa sababu yani kuanzia tofali mpaka bati nimechangia mpaka ile nyumba pale ikakamilika. Kwa hiyo dadangu pale kurudi ni lazima.
Usitake kunichekesha. Unarudi, unarudi vipi? Na talaka ushapewa.
Usijali kabisa, maana mimi hapa nina rafiki yangu anaitwa Tatu na ana mganga wake. Huyo mganga ni noma. Yaani huyo mganga kabla haujafika kilingeni kashajua shida zako na kashazitatua. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa mamangu naenda kwa BFF wangu. Huyo BFF wangu sasa ndo tunaenda kwa huyo mganga. Yaani nakwambieje, mimi pale lazima nirudi. Yaani hata kama ni kwenda kuchinja ng'ombe au mbuzi, ila dada yangu lazima nirudi. Mimi siwezi kuachika kirahisi rahisi afu tena eti nifanye kazi ya kuachia wale mbuzi eti nyumba yangu mimi. Kweli dada yangu wewe kuweza? Mimi sio mnyonge kwa design hiyo. Yaani mimi sio mnyonge kabisa. Ile ni nyumba yangu na kurudi nitarudi.
Sasa hapa ndio namuona sasa Zawadi ninayemjua mimi aliyevaa kiatu changu ndio huyu ninamtaka. Lakini si hapo umekuja umelegea legea hapa. Tungeaibika wewe mtoto. Hey. Mimi sina hata shida.
Halo mganga. Kwanza nikuite mganga, nikuite mpenzi wangu. Basi la Azizi. Sasa basi, nina bonge la furaha. Yule bibi akashatoka mbelini, kaa chika nginja nginja asubuhi kweupe. Mule mule mganga umefanikiwa. Yaani hapa nina bonge la furaha. Sasa basi, leo nataka nije huko. Nije nikupange vizuri uongo wetu tuutengeneze tuusuke, manake kesho nataka nimlete huko. Si unajua tena? Mule mule na wewe usiniangushe na nadhani najua hutaniangusha. Haya, I love you mganga, I love you la Azizi. Mitano yako. Hey, mwa. Jamani, kikibabu kina mambo. Hey. Aisewe mganga mitano tena. Yaani jambo langu umeninyoshea vile vile kama nilivyotaka. Hey. Yaani hujapoteza, yani hujapoteza.
Ndio.
Yule bibie sasa mpaka sasa hivi yule udugu wangu kashapewa talaka. Hivi ninavyokuambia hapo nyumbani kwao ana kazi ya kulialia kwa anatia huruma.
Mambo yote yamekwenda sawa sawa.
Na kukubali. Sasa basi nakuja kumleta hapa. Na akija hapa ukifika, yani sikitika sana mpaka unasikitika ile yenyewe. Yani kama siku ile. Sawa? Yani unasikitika unaambia bwana wewe mjengezi mwenzio amekuloga, kashirikiana na dada yake hivyo wamemloga mumeo mpaka kaandika talaka. Na hapo ulipo wewe una chale mpaka sehemu za siri. Sasa basi, ukitaka hizo chale zifutike mwilini ziishe, lazima mimi nikufanyie dawa. Nisikize nikwambie mganga, haiwezekani mimi unipige kwaju mimi kwa sababu yake yeye. Sasa wewe nakupa kama zawadi, wewe kama mtoto wa kiume, kama mganga, fursa hiyo usiiachie.
Ah, hapo ndo ninapokupendea bibi. Kwaju sawa sawa.
Jamani ndo kaachika. Maskini ya Mungu rafiki yangu. Jamani mwenyewe nimezoea eh? Nikija hapa tunakaa, tunapiga stori, tunapika, tunakula. Nimezoea jamani. Eh! Kwani shida ilikuwa nini?
Yaani ninavyokuambia, alivyopigwa huyo dada, yani hadi huruma naona mimi. Mume wake humo ndani hataki tuingie tumsaidie huyo mdada, kapigwa dadangu. Fanya kama unaona. Shida ni kwamba ananiita mimi mchawi, mie namloga, namloga mume wake hapati kazi, yeye mwenyewe hapati mtoto.
Hasa shoga yangu. Kwanza uchawi huo umeanza lini? Jamani naye kumbe naye mbabaifu yule dada. Eh? Kumbe ukimwona mpole, haya wewe uchawi umeanza lini? Wewe na uchawi wa pia hata muendani. Kumbe naye yule mambo yake mazito na mambo mazito eh?
Sema hapana shogangu, ila kwa huruma yani laiti ungeikuwa wewe kwa zile huruma alizokuwa anatia pale. Tatizo la mjengezi mwenzangu hatulii, jeuri anamjeulia mume wake mbele za watu, watu wote wanashangaa. Shoga yangu, saizi ndoa ilivyo ngumu, watu wanaitafuta huko, wadada wanahangaika, wanaenda mpaka kwa waganga kutafuta ndoa, lakini mwenzako ndo kwanza anaichezea. Ana kazi ya kugombana na mume wake mbele za watu, lakini hata hivyo namuonea huruma. Unajua ni mjengezi mwenzangu, yani namuonea huruma huko alikoenda. Wewe
Ukute ndo anafanya hayo mambo, manake haeleweki yule. Si unamjua yule rafiki yangu naye ana mambo
Habari zenu.
Salama shemeji.
karibu mume wangu.
Huyu amefuata nini hapa?
Nimekuja kumtembelea rafiki yangu hapa tunapiga piga story.
We! Huyu amefuata nini hapa?
Wewe, huyu mumeo hataki watu waje hapa. Sasa mimi nimekosea nini? Mimi nimekuja kutembelea. Hataki wageni, mume mshoga wangu nitakuwa si.
Yaani wewe una bahati sana. Yaani wewe mdomo wako ningekulima leo wewe. Yaani alikuwa anaondoka nayo shingo hiyo na ndio ilikuwa mwisho wa mdomo wako mchafu mchafu. Yaani haya mambo ndio ambayo mimi siyataki. Vikao visivyokuwa na ajenda maalum. Kila mtu anaelewa hapa mtaani yule mwanamke ni mbea. Wewe unaongea naye nini? Anakufundisha nini? Kitu gani atakacho kushauri yule? Eh? Kesho kesho kutwa haya hivi hivi vikao vitasababisha wewe na wewe kuvunja ndoa yako. Kama kilichotokea kwa mwenzako. Alafu tena wewe kuna kitu utakuwa unakijua. Kuna kitu unakijua halafu unanificha. Ulimwambia nini shemeji yako? Umemwambia nini shemeji yako na kuuliza kwa sababu haiwezekani mpaka nafikia hatua kumpa talaka mke wake. Wewe kuna maneno ulimwambia. Hutaki kusema, si ndio? Au
Hakuna chochote alichoniambia. Katika haya maamuzi ambayo nimeyachukua, hakuna maamuzi yoyote ambayo nimefanya kwa ajili ya ushauri wa mtu. Kaka, shemeji yangu hakuna kiashiria chochote alichokionyesha kuwa mimi akasababisha nimwache mke wangu. Mke wangu mimi nimemwacha kutokana na changamoto alizokuwa nazo. Nimemwacha kutokana na tabia anazozionyesha. Haiwezekani mtu ambaye nimemuoa leo hii anigombanishe mimi na familia yangu, ajaribu kunitenga mimi na familia yangu. Baada ya kumuona ni mwanamke ambaye anashindwa kufuata matakwa ya kwangu mimi, nikaamua huyu nimweke mbali na familia yangu. Kwa hiyo kuhusu hili, shemeji usimlaumu. Na shemeji hapaswi kulaumiwa. Kiukweli kaka yangu, shemeji yangu hajanikosea kitu chochote. Haya ni maamuzi yangu.
Yaani nakuonea huruma shoga yangu. Yaani huyo mjengezi mwenzio anavotamba. Tena basi anatamba na kuambia anataka sifa matashtiti. Kila anapopita barabarani, amkute mwanamme, amkute mwanamke. Kaachika, kapigwa nakwambia kadhalika, kapigwa kama mbwa. Chaka chaka nakwambia kadhalilika, kapewa talaka asubuhi kweupe. Bibi wewe, mjengezi mwenzio anakuchafua vibaya mpaka najisikia vibaya.
We Tatu, una uhakika hayo maneno kayazungumza Stella au wewe hapo ndo unaniongopea?
He, nikuongopee tena? Aku, hasa nikuongopee liweje?
Ili iweje? Mimi nimekuletea maneno udugu wangu. Naona anavyoongea maneno machafu, anavyokuchafua, anavyokudhalilisha. Nikuongopee ili iweje? Sasa basi, mambo kwa ushahidi, sinaga mbambamba ushoga yako, sinaga ubaya. Subiri nikusikilize. Kiduchu ndo utajua kama uongo au kweli. Watu wabaya jamani. Sikiliza.
Yaani ninavyokuambia, alivyopigwa huyo dada, yani hadi huruma naona mimi. Mume wake humo ndani hataki tuingie tumsaidie huyo mdada, kapigwa dadangu.
Ha!
Haya sasa, sauti hiyo ya nani?
Yaani Stella kumbe yani ndo mchonganishi hivi. Yaani yeye yuko bize ndani kwake amekanga nyanya bonge la rosti, wakati huo kwangu mimi nyanya zishamwagika chini, si ndio? Sasa hapa ubaya ubwela tatu. Tatu hapa ubaya ubwela, hamna kumbwela. Tatu ni kwa mganga. Sasa hivi.
Nilikwambia bibi wewe, kifua unacho. Sawa, kwa mganga mimi nitakupeleka, lakini sasa basi tuchemshe vichai hapa kwa dada yako shoga yangu. Mimi jana usiku sijala mwezi, njaa inanikwangua kama nimetoka uzazini. Kwa hiyo bibi wetu tunywe kwanza vichai. Tunywe vichai.
Tatu hakuna cha kunywa chai. Tatu twende kwa mganga. Ukirudi mama mimi nakupikia chai hapa kwa dadangu utakunywa. Twende kwa mganga.
Una pressure wewe. Mimi nilikwambia wewe.
Tatu twende. Mganga. Yaani hata huwezi amini, mimi mwenzako nyumbani kwangu mimi
Wewe unapotia nia kuja kwangu mimi, tayari taarifa zako zinakuwa zimeshafika, wala usipate tabu ya wewe kujieleza. Taarifa zako zote ninazo. Wewe jana mumeo amekupa talaka, umeachika.